Ningependa niongelee hasa hasa juu ya mafunzo ya amali ambayo Mheshimiwa Waziri ameyaeleza. Mwanafunzi anapoingia form 1 ataamua kusoma fani ya urembo. Akiwa anasoma fani hiyo atasoma masomo matano tu ya lazima. Lazima asome hesabu kwa sababu baadaye tunategemea afanye biashara ya urembo, kwa hiyo lazima ajue hesabu. Atasoma pia elimu ya biashara ambayo ni somo la lazima kwa wanafunzi wote wanaosoma masomo ya amali na wale ambao wanasoma masomo ya jumla. Kwa nini tumefanya elimu ya biashara kuwa ni ya lazima? Ni kwa sababu kila kitu ambacho mwanafunzi anajifunza lazima aweze kukibadilisha kuwa biashara. Vivyo hivyo hata wale wanaosoma masomo ya jumla, kuna somo la elimu ya biashara ambayo ni lazima walifanye. Vile vile wale ambao watasoma fani ya urembo lazima asome somo hili la biashara. Kwa anapochagua kusoma fani ya urembo kwa miaka 4 atasoma masomo ya hisabati, elimu ya biashara, Kiingereza kile cha mawasiliano. Wateja wanakuja wa aina mbalimbali. Kwa hiyo mwanafunzi huyu anapomaliza darasa la form 4 lazima awe na uwezo wa kuwasiliana na mteja anayekuja kwenye saluni yake au anayekuja kwenye spa au anayekuja kwenye beauty parlor yoyote ambaye atakayeanzisha. Vile vile ni muhimu asome historia ya Tanzania na maadili. Dada zangu, wazazi wenzangu, mtakumbuka tumekuwa na kilio juu ya mmomonyoko wa maadili, na wakati tunafanya consultation na wadau walielekeza kilio chao kwenye mitaala kwamba mitaala sasa isaidie kuboresha vijana wetu wapate maadili ya Kitanzania. Kwa hiyo kwenye somo hili mwanafunzi huyu atajifunza maadili ya Kitanzania, historia ya Tanzania na masuala yote ambayo yanahusiana na values za Kitanzania. Na somo hili litasomwa kwa Kiswahili. Kama Mheshimiwa Waziri alivyosema, masomo mengine anaweza akasoma Kiingereza, lakini somo la Kiswahili kama somo na somo la historia ya Tanzania na maadili lazima lisomwe kwa Kiswahili ili mtu ajifunze tamaduni zetu, amali zetu kwa lugha ambayo anaielewa. Pamoja na hiyo, atasoma somo lingine ambalo atachagua la lugha ya pili. Anaweza akachagua kusoma Kifaransa, anaweza kuchagua kusoma Kichina. Kwa hiyo ana masomo ambayo ni ya lazima, lakini kutakuwa na masomo ya chaguzi ambayo yatamfungulia uwigo wa kukutana na wadau mbalimbali. Akiamua kusoma hilo somo la urembo, atasoma hairdressing, kutengeneza nywele, atasoma beauty therapy, mambo ya spa, mambo ya kuangalia ngozi, atafanya hivyo. Lakini vile vile atasoma mambo ya fitness, yani mtu wa kufanya mazoezi na kuangalia kwamba mwili uko vizuri, sababu najua urembo hauiji kama mwili wako haujawa vizuri physically, lakini pia kwenye masuala ya lishe. Kwa hiyo atakaposoma somo hilo ataweza kusoma hivyo vifani vingine vidogo vidogo vya kumwezesha sasa akawa ni mtaalamu mahususi wa urembo ambaye anafanya urembo kitaalamu na kitaaluma, sio tu kwa sababu amejifunza mtaani. Na tunaamini kupitia saluni tulizokuwa nazo, maduka mbalimbali ya vipodozi yalivyokuwa navyo, wanafunzi wanaosoma masomo haya watapata fursa ya kwenda kujifunza, sababu waziri amesema mwanafunzi huyu atakuwa na muda mwingi kusoma somo la fani, na lile somo la fani atalisoma darasani, lakini pia ataweza kulisoma katika mazingira halisi ya kazi. Kwa hiyo tunapoongelea masomo ya amali, tunamaanisha kwamba kijana huyu akimaliza miaka yake 4 atakuwa amebobea vizuri sana katika ile fani aliyoisomea. Kuna fani za kihandisi, lakini kuna fani ambazo sio za kihandisi. Kwa mfano sasa hivi kuna wanafunzi wengi wanajua kuchora. Na kuna mchepuo wa wanafunzi ambao ni wachoraji. Kuna wanafunzi wengi wanapenda muziki, na tumeona namna gani muziki unaajiri vijana wetu wa Kitanzania. Sasa tunataka wale ambao watakwenda kusoma muziki wasome muziki kitaalamu Na watoke wakiwa na namna ya kubadilisha taaluma walioipata iwe ni biashara ambayo itamfanya ajizalishie kipato yeye mwenyewe, lakini pia hata kuajiri Watanzania wengine. Na ninavyoongea tayari katika shule 28 za serikali masomo mbalimbali ya amali yameanza kutolewa mwaka huu, na tunategemea tuongeze idadi hiyo ya shule za amali mbalimbali ili vijana wetu wengi waweze kuingia katika kada hii za amali, na watakapomaliza tu masomo yao waweze kujiajiri, lakini hawazuii kuendelea. Wakitaka kuendelea na masomo katika fani hiyo, tumeandaa vyuo vya levo ya kati ambapo wataendelea kupata masomo yao ya diploma, na hata akitaka anaweza kaenda mpaka vyuo vikuu katika fani ambazo amesomea kuanzia kidato cha kwanza mpaka cha nne. Na sasa hivi tunaendelea na ujenzi wa shule za amali 100 katika mikoa mbalimbali Tanzania. Tumeendelea kuboresha vyuo vyetu vya VETA kwa sababu mtaala tunaoutumia katika masomo ya amali kwenye shule ya sekondari ngazi ya chini ni ule mtaala wa VETA. Ndio maana tunasema VETA wana groom watu kuweza kuingia kazini. Kwa hiyo tukaona ni vizuri tutumie mtaala huu ambao tayari umebeba ujuzi ambao wataweza kuutumia katika level ya sekondari, na watakapomaliza watakuwa tayari wana ujuzi wa kazi. Kwa hiyo vijana wengi wataingia kazini bila kuwa na tatizo lolote.
Tumedhamiria tunaboresha elimu yetu.